Yeah, mambo vipi Bongo Tanzania, karibu ndani ya My Status kunako dakika zile zilizojaa ujazo wa kukupa burudani kutoka Bongo Tanzania. Lakini pia kumbuka, siku zote sisi tunakuwa tuna deal na wanetu ambao pia wako ndani ya tasnia zaidi, si ndio? Tunapush mziki, tunapush game la filamu, lakini siku zote tunapush tasnia ya burudani kwa ujumla ili iweze kufika kule ambako tunahitaji iweze kufika. Leo bwana, tumepata fursa ya kutembelewa na miongoni mwa watu ama miongoni mwa mtu ambaye yupo katika kiwanda hicho hicho, utapata kumfahamu na kufahamu mengi mazuri kutoka kwake. Mimi naitwa Clever T, uendelea kubaki na sisi. Nikukumbushe pia kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini pia drop comments za kwako kule Facebook pamoja na Instagram. Pia tuko fresh na tunakimbiza vizuri. Instagram sisi tunaitwa winwinmedia_Africa. Niko na brother hapa ndani anafanya game la muziki, mengi mazuri utayafahamu kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Poa, kwema.
Kwema.
Mimi nikukaribishe na karibu sana ndani ya studio za WinWin TV.
Yes, nishafika.
Okay, kwa faida ya mtu ambaye anakutazama sasa hizi angependa kufahamu kwa jina unaitwa nani?
Nina majina mawili tofauti, lakini pia na jina la nyumbani naitwa Doto, nimezaliwa Mapacha.
Okay, ni mapacha.
Yeah, jina la kazi naitwa Naki.
Nak.
Yeah, Naki J.
Okay. Yeah, tuko na Nak J. Umeona bwana akakwambia anaitwa Doto, lakini pia kwenye tasnia ya majina ambayo pia linaweza kumfanya yeye aweze kukaa fresh na kuitangaza kazi zake anaitwa Nak J. Tutapiga naye story hapa hivi ndani. Nak J, una umri upi kwenye tasnia ya muziki?
Ni kitambo, lakini pia 2014, 15 nilikuwa nafanya music, lakini pia kabla ya hapo nilianza nikiwa bado kama darasa la 7 hivi.
Ndio safari yako.
Kwa zilikuwa zile za mtaani, sijajua studio nitaingia lini. Lakini kuna siku Mungu akashusha neema yake nikaweza kuingia studio nikafanya kitu, lakini kwa sababu sikuweza kujichambua, niliendelea kufanya taratibu moja baada ya nyingine ili kuweza kufikia sehemu husika ambayo inaweza ikanifikisha sehemu ambayo ninayotaka, na bado nipo kwenye safari hiyo.
Umesema rasmi mziki umeanza 2015, yani hiyo rasmi kwa maana kwamba ndo ulianza kuingia studio.
Yeah, ndio nilianza kuingia studio.
Okay. Kipindi kile kazi zako ulikuwa ukizifanya kwa studio ipi ulianza nayo?
Nimeanza na studio moja inaitwa Makaya Record. Nimefanya music kwa muda mrefu pale. Na pia studio zingine tofauti tofauti nimejaribu, lakini sana nilikuwa naenda kwa Makaya kwa sababu alikuwa ni kama mwanangu. Yeah, nilikuwa nikijisikia nina kazi yangu naenda pale nafanya, kisha naendelea.
Hivi ile kutoka toka leo umepiga kazi studio hii, kesho umeenda kupiga kazi studio hii, kile kikubwa nini ambacho msanii anakuwa anatafuta pale?
Mara nyingi wanaangalia kubadilisha ladha ya music, kwamba huenda mkono amegusa fulani na mkono akigusa fulani, ukiangalia kuna tofauti kidogo.
Okay.
Yeah.
Wasanii bana, imeonekana kuwa mnawakandamiza zaidi maproducer, labda hata ile kubadilika badilika, mtu anaenda huku anaenda huku, licha tu ya kutafuta flavor, inaweza kuwa wengine wanazungumza hivyo zaidi. Ma producer anasema msanii anazingua, leo atakuja hapo atafanya kazi, kesho atakuwa na discipline inakuwa gani, ndio na kitu ambacho kinawatoa.
Yeah, nadhani kazi nyingi mara nyingi kwa wasanii huwa inategemeana na producer unaweza kukutana naye. Unaweza kukutana na producer mkarimu zaidi akakufanya ukafanya mziki mzuri. Unaweza kukutana na producer ni mkorofi kuliko maelezo. Kwa hiyo unafanya mziki kwa hofu. Kwa hiyo unajikuta unatafuta sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano ninapozungumzia Makaya, ni mwanangu ambaye tumewahi kukutana toka kabla hata sijaanza mziki. Kwa hiyo huyo ndo akaanza kuwa ananivuta kidogo kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi mimi kwenda kwake. Lakini unapokutana na producer mwingine, mwisho wa siku atakupelekesha kwanza ujue. Kwa hiyo sasa kama hujazoea kupelekeshwa, mwisho wa siku utafanya vibaya. Yeah.
Kwa Makaya pale upo kama lebo au iko vipi?
Hapana, ilikuwa sio lebo, lakini tulikuwa tunafanya kama mabesti. Yeah.
Okay.
Kwa
Hivi kuna faida gani pale msanii ambapo anakuwa yuko chini ya management?
faida zake zipo, lakini zinaweza zisiwepo. Kwa maana kwamba inategemea na mkataba wenu mlivyoufunga. Huenda naye lebo pia ambayo amekuandalia yeye au mkataba wake aliotengeneza, huenda unaweza ukawa unakubana zaidi, au wewe unaweza ukakubali kwa sababu unahitaji kutoka. Kwamba bana acha nikomae nao kwa sababu unahitaji kutoka. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kukuta kweli mkataba ukawa mzuri zaidi ukaamua kukaa, lakini mimi sijawahi kukaa lebo. Yeah.
Okay. Mara ya kwanza unaingia studio kuweza kufanya ngoma yako, kwa mara ya kwanza ndo unaingia booth na issue kama hiyo, si ndio? Wengi wao wanatimliwa. Nini kitu gani huwa kinatokea pale? Unakuta producer ni mara nyingi labda anaweza kazingua mpaka akamtimua msanii.
Anakutimu msanii kwa sababu wewe ndio una confidence, hujajiamini, umeenda studio tu mkumbo.
Na kweli watu wanakosa confidence.
Yeah, mimi nimeona mara nyingi anaenda studio anajihisi yeye ni msanii anayeweza. Lakini dakika ya mwisho anaposhika mic, kwanza anaambia haya twende, lakini mwisho wa siku anashindwa kufanya alichokuja amekusudia. Ndio maana unaona producer anaenda na muda anakuambia bana, hebu nipishe, utakuja wakati mwingine. Lakini ukienda umejiamini, producer mwenyewe yaani ukigusa tu anakuambia tuendelee hivyo.
Haina noma. Bwana, kwa kile ambacho kinaendelea hapa, drop comment za kwako kupitia YouTube hiyo, si ndio? Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia kumbuka kule Facebook pamoja na Instagram kama tulivyokuambia, si tuna happen au sio? Tunakinukisha pia mpaka kule Instagram nimekuambia ni winwinmedia_Africa. Tunapiga story na mwanetu hapa ndani, mengi mazuri utayafahamu kutoka kwake. Tukizungumzia basi kwenye kazi zako pale, umesema rasmi 2015 ndio umeanza kuingia studio, na kazi ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Nilianza kufanya kazi nyingi, lakini pia kazi ambayo ilikuja kufanya at least nikaonekana mimi ni laki ilikuwa ni kazi ilikuwa inaitwa Sundari, ambayo nilitengeneza nilikuwa na wanangu.
Kunaitwa?
Sundari. Jina ni kama lina mahadhi ya Kihindi hivi. Lakini mpaka hayo yote ni kwa sababu mwanangu mmoja ndo aliamua kuita hiyo nyimbo, lakini mimi nilikuwa sijamaanisha kuita vile. Kazi zote nilitengeneza mimi, lakini wao nilipoita kama wanangu nikawashirikisha na wenyewe wakaweka vya kona vingine, mwisho wa siku ikawa kazi design hapo, tukawa kama kundi. Lakini mwisho wa siku haikuwa kama nilivyokuwa nafikiria mimi.
Kwa nini mlifanya kwa maadhi yale?
Kwa maana kwamba yule ambaye alisimama katika chorus alikuwa anafanya staili ile ya Kihindi. Kwa hiyo sisi tulipenda tuungane naye. Japo mimi melodi zangu zilikuwa sio hizo. Lakini mimi nilimpa tu idea kwamba tunafanya hivi, lakini yeye akabadilisha kidogo. Kwa sikutaka kupingana naye kwa sababu naye ndio ilikuwa staili yake. Kwa mwisho wa siku tukafanya kitu.
Kwa tuseme ile ndo ngoma ya kwanza kukutambulisha kwenye game.
Yaani ndio ngoma ya kwanza nilitambulisha kwenye game nikiwa na wanangu.
Ilikusogeza vipi ikiwa kama ndo kazi ya kwanza?
Ya, ni kweli ilinisogeza sehemu moja kwa sababu sikuwahi kusimama kwenye majukwaa kabla ya nyimbo hii hapo. Na sikuwahi kusimama kwenye media tofauti tofauti kufanya interview kwa tofauti na hiyo nyimbo. Lakini baada ya hiyo nyimbo kuifanya ndo ilinifanya mimi nianze kuzunguka baadhi ya mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya show na vitu vingine. Yeah.
Ya, kwa kipindi hiki pia tumeona kuna tofauti kwamba awali hapo nyuma wasanii walikuwa wakitegemea labda promoter anaandaa show, promoter anamchukua atampeleka huku atampeleka huku, lakini sasa hizi tunaona wasanii yeye mwenyewe ana hustle, anapambana, anajiandalia show zake. Unadhani mapromota wamechemka au kuna kitu gani ambacho pia kinawasukuma sasa hizi wasanii kukomaa wao kama wao?
Mimi nadhani kuwa na promoter ni vizuri zaidi.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu promoter anaweza kukusaidia kazi zako nyingi na ukafanya kuliko wewe mwenyewe utakavyoweza kwa maana labda pia ukutwe na pia nawe na kampuni yako. Lakini kama ukiwa wewe kama wewe peke yako si rahisi kuweza hicho kitu unachokiweza kufikiria.
Ugumu uko vipi kwenye uandaji wa show?
Nadhani ni swala la kifedha. Yeah. Unakuta promoter pengine na yeye ndio kazi yake kuandalia hapo, na kama unahitaji kuwa na promoter wako kabisa utamlipa, inategemea jinsi mtakavyokuwa mmekubaliana. Yeah.
Kipindi unafanya hizo show zako, unapanda kwenye majukwaa, unazunguka mikoani, pia ulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anakupush?
Sidhani, kwa sababu tulikuwa na promoter. Kwa maana kwamba ni kama tulipata meneja. Lakini meneja yule kidogo alikuwa hajiwezi, lakini pia uwezo wake ulikuwa unafanya pale alipokuwa anaweza. Kwa hiyo ilikuwa ikifikia wakati wa show, wakati mwingine tunajichangisha sisi. Bana, chukua hiki hapa, chukua hiki, chukua hiki, andaa show tunaenda. Lakini mwisho wa siku hatukuweza kufika kwa sababu promoter pia na hata manager pia anatakiwa asimame yeye kama yeye. Sasa inapofikia hatua msanii kama msanii anaanza kujishika mfukoni, lazima kuna kitu kitafeli. Yeah.
Tumeona pia show nyingi, unaweza kukuta hata show ya wasanii wakubwa mwisho wa siku zinabuma, umeona hakuna mtu, watu hawatokei. Hiyo pia huwa inasababishwa na nini? Kwa sababu wewe pia umeshapitia kwenye uandaji wa show na
Ni maandalizi hiyo pia mimi nitokea, lakini ni maandalizi.
Ishatokea.
Ni maandalizi yanategemea jinsi ulivyoandaa, labda pengine sehemu ulipoandaa ukukute kuna Kuna kazi nyingine inafanyika eneo lile. Kwa hiyo inategemea na wewe jinsi ulivyokuwa umeandaa show yako. Itakaje, inaweza ikabuma kabisa na usipate watu.
Kuna promoter mkubwa lakini pia ni msimamizi wa kazi za wasanii wakubwa ama wasanii ambao wako kwenye lebo kubwa hapa Tanzania. Aliwahi kuzungumza kwamba katika swala zima la uandaji wa show mpaka zinakamilika, sometimes mambo ya kishirikina yanahusika sana pale ndani.
Mimi sina uhakika juu ya hilo.
Una uhakika? Mambo kutumiana mvua nini, hujawahi kusikia vitu kama hivyo?
Hizo nilizisikiaga wakati wa utemini. Hizo nilizisikiaga, lakini siko digitali sasa hivi. Hayo sijawahi kuyaona. Yeah. Hayo ni zilikuwa ni kipindi cha nyimbo za asili, watu wanafanya nyimbo za asili, enzi za kina babu kule, au walikuwa wanatumiana sana hizo.
Hivi na kipindi kile show walikuwa wanapiga
Hizo show zilikuwa za undugu sana.
au sio? Haina noma. Hebu tuzungumzie pia kwa ufupi pia kwa faida ya mtazamaji, mwanzoni pale tukiachana na hiyo mwaka 2015, turudi nyuma kule kipindi umeanza zile kujishtukia unaweza kuimba, umesema ni darasa la 7 kule, support ilikuwa vipi? Maana tunakumbuka tukizungumzia darasa la 7 kipindi hicho pia tuna muziki ulikuwa bado haujawa kivile, labda hujaanza kuwalipa watu kivile, na jamii zaidi wazazi wetu wanakuwa wanachukulia muziki kama sio kazi, ni uhuni. Kwa upande wako ilikuwa vipi kipindi hicho?
Kipindi kile naanza kuelewa kuwa mimi nafanya muziki. Hakika nilikuwa naimba wa sometimes nilikuwa naweza kuimba mbele la babi mkubwa. Naimba anashangaa huyu anafanya nini, lakini unajitahidi kumshawishi angalau akupata pesa uweze kwenda studio. Anasema bi mkubwa anaona hii hela si hela nampaji huyu mtoto. Lakini hawezi kukupa. Lakini anaona unachokifanya. Kwa lakini dakika ya mwisho, kwa sababu ni kitu nakipenda, inabidi tu pambane mwenyewe. Na mwisho wa siku unaenda studio. Mimi nimelala sana studio kwa ajili ya kuomba ili angalau urekodi tu. Unaenda studio namlilia producer, bana sina kitu na nini, hauna hata hela ya umeme. Kama hela ya umeme ninao kidogo, kwa nyumbani utarudi kwa mguu. Lakini bi mkubwa ameshirikisha, lakini mwisho wa siku support nilikuwa siko nayo. Mimi mwenyewe nilikuwa najaribu nini nitakachokifanya mbali mpaka nifikie malengo yangu.